Mambo vipi? Karibu sana MakorokochoTV. Bwana, leo tumepata baraka ya kupiga stori na dada yetu ambaye anafanya mziki na anafanya biashara pia, SHISHILOLE. Bwana dada, mambo vipi?
Safi.
Kati ya vitu ambavyo umevifanya kwa mwaka 2020 ni kupokea vijana, kuwasaini na kuwasaidia. Kijana ambaye anaitwa Ronze. Umekutana naye vipi Ronze?
Nishaongea kwenye interview, nimekutana naye, alikuja ofisini akaleta kazi zake nikazisikiliza. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa tu pamoja na uimbaji wake, uandishi wake, nikaamua kumsaini katika lebo yangu ya Shishi Gang. Ndio msanii wa kwanza.
Watu wamempokea the way unavyotarajia au kuna delay fulani au kuna mapokeo ambayo yamekuwa kwako surprised makubwa zaidi?
Amna, watu wamempokea the way ambavyo nilivyokuwa natarajia, kwa sababu of course kwenye game watu wanahitaji vitu vipya, waone brand new artist na nini. Kwa hiyo ndo kama kijana unavyomuona hapo. Yeah.
Issue za mikataba vipi au tunafanya tu?
Amna, tumesaini mkataba kabisa. Hatuwezi kufanya tu.
Yeah.
Yeah.
Ah, okay, basi ngoja nipige story na Ronze mwenyewe. Bwana, mambo vipi bro?
Kama kawa, unakuaje bro?
Eh bwana, shwari kabisa bwana. Unajisikiaje kuwa kwenye lebo kubwa ambayo mtu ambaye anafanya vizuri sana Shishi Gang kwa kukusupport, unajisikiaje?
Mimi najiona ni mwenye bahati kwa sababu naamini kabisa kuna watu wengi anatamani kupata hiyo nafasi kwa kusainiwa na Madam Shilole. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana kwangu na pia naweza nikasema inanipa changamoto ya mimi kufanya vizuri zaidi kwa sababu hii ni lebo kubwa na tunahitaji kufikia malengo yetu ambayo tumeyapanga tangu tumeanza hii kazi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwangu inani challenge na inanipa nguvu ya kufanya kazi zaidi. Yeah.
Kwa mtu ambaye, kwa sababu watu wengi wamekujua kwa sababu umekuwa signed at Shishi Gang. Kwa mtu ambaye alikuwa hakujui before, umetokea wapi? Labda mziki umeanza lini, unajua zile?
Muziki nimeanza kitambo na nimefanya kazi zangu nikiwa mwenyewe, nimefanya kazi, mwisho wa siku lazima uangukie sehemu ambayo ina nguvu kwa ajili ya kukupush wewe, kwa sababu kama unavyojua muziki ukiwa peke yako kuna vitu vingi vinakuwa vinakuzunguka ambavyo vinahitaji wewe mwenyewe uvipush. Kwa hiyo unapokuwa na management, yani label, record label ambayo inakusaidia wewe, kazi yako inakuwa ni kurecord, kufanya shows, yani mnakuwa mnagawana vitu. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu na ndo nilipoanzia huko tangu mwanzo.
Kwa hiyo mambo yanaenda na Shishi Gang.
Yeah, mambo yanaenda vizuri kama tulivyo plan na tunazidi kuwashangaza watu kwa sababu yani tutazidi pia kuwashangaza zaidi. Yeah.
Hebu tuzungumzie ngoma ambayo umetoa, nimeona video kali, nini mapokeo yake yakoje?
Mapokeo ya ngoma yangu mpya inaitwa Nikokote ni mapokeo mazuri kwa sababu kwanza sikutegemea watu kuipokea namna hii, na pia nilitegemea watu watachukulia kama ni mziki kwa sababu sikuwahi before kufanya mziki wa aina hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo nilichukulia kama wanaweza kuchukulia ni mziki wa tofauti ambao sijawahi kufanya, kwa hiyo watashindwa kunisupport, lakini watu wamekuja tofauti na wamenisupport kwenye mziki huo huo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana.
Au sio?
Yeah.
Ngoma yako inapatikana sehemu gani? Labda mtu akitaka kuitazama, mtu ambaye hajaitizama inaitweje, unajua?
Yeah, kwenye social medias kwanza unaweza ukaipata kwenye mitandao yote ambayo inauza mziki na ina distribute muziki, audio na video ipo YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo mtu atahitaji kuicheck sasa hivi anaweza akaenda Instagram, kwenye Instagram yangu Ronze_official, akagusa link pale akaenda moja kwa moja YouTube, ama akaenda YouTube moja kwa moja akasearch Ronze Nikokote, anaipata video.